UWT Mara, jeshi la mama, kazi iendelee. UWT Mara, jeshi la mama, kazi iendelee. UWT Mara, jeshi la mama, kazi iendelee. Kazi iendelee. Manzese yetu, Manzese yetu, fahari yetu, Ubungo yetu, fahari yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana mwalimu mkuu.
Kwa hiyo mnaweza kuniita afande nani? Mimi ni polisi kata wenu wa kata hii ya Manzese. Tumeelewana? Kwa hiyo masuala yote ya ulinzi na usalama mnaweza kuja kuripoti kwangu. Tumeelewana eh? Mbali na hizo sehemu zingine ambazo mmetajiwa kwa baba, mama, polisi, polisi ndo mimi. Sawa eh? Mimi napatikana kituo cha polisi, mmezoea kuita Santoni. Nani anapajua Santoni? Kwa yoyote ambaye anataka kufanyia kitendo chochote cha ukatili, wewe mwambie mimi naenda kumwambia afande Semeni. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Haya, nataka mmoja asimame aniambie nini maana ya ukatili? Nini maana ya ukatili?
Ukatili ni kitendo kibaya unachofanyiwa.
Anachofanyiwa nani?
Mtoto.
Mwambie wenzako.
Anachofanyiwa mtoto.
Kama kitendo gani mfano?
Kama kubakwa, kulawitiwa, kupigwa, kutukanwa.
Haya. Haya, amejitahidi si ndio eh? Kwa hiyo ukatili ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu yoyote, sawa eh? Mtu yoyote, lakini kitendo hicho lazima kilete madhara, sawa eh? Kufanyiwa kitu chochote lakini kama akileti madhara hicho sio ukatili, sawa eh? Kwa mfano mtu amekupa zawadi, huo ni ukatili? Ni ukatili? Kwa hiyo hicho kitendo ni lazima kiwe na madhara, aidha kimwili, kiakili au kisaikolojia. Tumeelewana eh? Kwa mfano mtu akikupiga, si lazima mwili utapata? Haya basi, kwa haraka haraka, kwa vile tuko nje ya muda, nataka tu mniambie nyinyi kama mnaelewa yale maeneo ambayo mtu hatakiwi kukugusa, sawa eh? Ni maeneo gani? Haya, mtakuwa mnaangalia, sawa eh? Haya, endelea.
Usinishike.
Hapa kwangu.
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 Hapa kwangu.
Don't touch.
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 Hapa kwangu.
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch.
Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu.
Asante sana mtu wa kamera ambao umekuja hapa kutuchukua matukio yetu. Tuko hapa leo shule ya Manzese, kata ya Manzese, kwa watoto wa primary kuja kutoa elimu ya unyanyasaji kijinsia kwa watoto wetu wadogo. Tunashukuru zoezi letu limeenda vizuri. Mwalimu mkuu ametupa ruksa ya kufanya hivyo, na tulikuwa hapa tangu asubuhi na sasa hivi ndio tunamaliza. Tunawashukuru walimu wote wa shule hii ambao wametusaidia kufika hapa na zoezi letu la kuhitimisha miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi. Baada ya kusema hivyo, asanteni sana. Mikono mitupu tumemletea chaki za kutosha ili aweze kuwafundishia watoto. Sawa jamani? Juu zaidi.
Nashukuruni sana.
Tunasema.
Na nyie pia.
Viwi. Haya, tulieni msikilize. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru kina mama wa CCM kwa kutenga muda wa kufika shuleni kwetu kuja kuongea na wanafunzi wa shule yetu. Kwanza kabisa tunawapongeza kwa kufanya usafi leo katika shule yetu. Wanafunzi wapigeni makofi mara tatu. Mikono, mikono, mikono juu. Pili, tunawashukuru kwa kutuletea elimu ya kuongea na wanafunzi wetu kuhusu ukatili dhidi ya wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wote mnapaswa kuzingatia yale yote mliofundishwa, na kama mkifanyiwa ukatili msisite kuzingatia maelekezo yote mliopewa leo. CCM oye! Vile vile tunamshukuru Rais wetu Samia kwa kuona kuwa ni muhimu kina mama wa CCM kufika katika shule yetu kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu jambo hili ili liweze kukomesha katika nchi yetu.